Tumeandamana kupaza sauti zetu kwamba jambo hilo ni baya, halifai, halifai, halifai. Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mama, hata kwa bakora, hata ukiwekewa panga shingoni, usikubali upumbavu huu kamwe kamwe. Nanyi mawaziri, waziri mkuu, mawaziri mbalimbali, makatibu wakuu wa idara mbalimbali, wabunge, madiwani, wenyeviti wa mitaa, musikubali upumbavu huu. Wabunge katika jengo la bunge, chonde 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 chonde, asipatikane miongoni mwenu, tunaomba asipatikane miongoni mwenu mbunge yoyote atakayepeleka mswada wa kipumbavu namna hii katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano, akitaraji kwamba aungwe mkono ili uchafu huu sasa utungiwe sheria ya kuhalalisha katika nchi yetu tukufu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kabisa kuanza kwa kuwapongeza wabunge wa Bunge la Taifa kwa kujitokeza na kuweza kuunga mkono mswada huu wa kupinga matendo ya kishetani, ya kupinga matendo ya wazungu yanayojaribu kuletwa na wazungu katika taifa hili letu. Na mimi nitaendelea kusimama kidete na kusema ya kwamba hatutakubali kamwe nchi hii tabia za Wamarekani ziletwe hapa ili mashoga na wasagaji waweze kutawala nchi hii. Na nataka kumwambia balozi wa Marekani humu nchini Bi Meg Whitman, ya kwao ya Marekani ayafanye Marekani na ya Kenya aachie wa Kenya wafanye ya Kikenya.
Asante sana. Hebu nisomee hiyo. Godbless Lema na ni chama lako. Kama unasikia, wanahitaji chama la kishetani kwa sababu lilivyo dandia korona ya kishetani. Ndio walio na kina Zitto, ndio waliokuwa wanasema na mizoga itatapakaa mabarabarani.
Lakini naweza nikasema hivi, mimi siwezi kuona mtu anaumizwa ama anauawa kwa sababu ni shoga. Yaani siwezi kuwa sehemu ya sheria ya mtu auawe kwa sababu ni shoga. Siwezi. Yaani nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe unataka kumuua shoga. Nachosema ni kwamba wana haki ya kuishi.
Kwa sababu tulikuwa lazima wa pressurize kitu cha kishetani cha miungu yao mashetani. Soma msomaji, soma hiyo asikie. Godbless Lema amesema hawezi kuunga mkono kuuawa kwa kitu ambacho Biblia imetaka huyo mtu auawe. Soma inasemaje hiyo?
Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13.
Ndio.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Hakika watauawa.
Damu yao itakuwa juu yao.
Bwana asifiwe. Sasa wewe unayekuja na falsafa na ufahamu wa kishetani, toka ulikotoka, kwa sababu tu mtatumia usalama wa taifa, mtatumia polisi, mtatumia mahakama, mtatumia serikali kuwaumiza watakaopinga ushetani mtakaotoka nao mlikotoka. Mimi nataka nikwambie, watakemewa wakati wote watakaoendelea kuwa hai. Watakemewa, watakemewa, watazitumia mahakama, watakemewa, watatumia polisi, watakemewa, watatumia magereza, watakemewa, watakemewa. Nami nawakemea Chadema na ni sera yenu. Kama sio sera ya Chadema la mtu mmoja, huyo mtu mmoja mumkemee na mumuondoe.
Naam. Samaki mmoja akioza anatolewa, anatupwa.
Mumuondoe. Huyo ni Lema. Bosi wenu mwingine alisema ushoga ni faragha isiyotakiwa kuingiliwa.
Je, hawa nao wanapingana na serikali zao? Je, hawa nao wanapingana na serikali zao? Leo sheria imekuwa ni vile wazungu wanavyotaka, namna ambavyo wazungu wanaonelea Ndivyo zinavyokuwa sheria. Hakuna ambaye ana uwezo wa kupinga, hakuna ambaye ana uwezo wa kukataa kwamba jambo hili sio jema, lakini eti tu kwa sababu ni mzungu amesema, basi hiyo inakuwa ni sheria ama inakuwa ni haki za binadamu. Au mara nyingine nasema mahakama zimepitisha au ni haki za binadamu, basi hiyo inakuwa sheria. Na yeyote atakayesimama kusema basi huyo anapingana na mamlaka, huyo anapingana na serikali. Mpaka unakuta kuna wengine wanashindwa kuongea wakiulizwa jambo la namna hiyo, wanashindwa kusema kwa sababu tu wanajua limetoka kwa wazungu, basi wanakosa ujasiri wa kusema kama walivyo na ujasiri wa kusema mambo mengine. Haki za binadamu haziko nje ya Mungu, haziko nje au haziko kinyume cha Mungu. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Mungu ndiye aliyejua kwamba ni muumbe mwanadamu kwa kazi gani, akafanye nini, akaishije. Na kila kiungo ambacho alikiweka juu ya mwanadamu alikiweka kwa makusudi yake. Alibuni kwamba nimwekee mkono, nimwekee jicho, nimwekee mdomo, nimwekee mguu ili aweze kutembea, nimwekee jicho ili aweze kuona, nimwekee mdomo ili aweze kunena sawasawa, aweze kula, aweze kula na hatimaye afya yake iendelee kuwa vizuri. Lakini leo anatokea mtu mwingine ambaye hakufikiria juu ya uumbaji wa huyo mtu, huyo binadamu, ndiye anaanza kubadili matumizi ya vile viungo. Ni kama mtu ambaye ameunda gari, alikaa akafikiria kwa shida tulizokuwa nazo wanadamu, akasema hapana, hatuwezi kuendelea na shida hizi, kwani tusiunde kitu kitakachorahisisha usafiri, kitakachoturahisishia tuweze kufika mahali kwa wepesi, kitakachotusaidia kubeba mizigo kwa wepesi, mizigo mingi na kwenda safari ya mbali. Akaunda gari, akaweka injini, akaweka tairi, magurudumu, akaweka gearbox, akaweka bodi, akijua bodi lina kazi gani, litatusaidia kutuficha, kututunza, litasaidia kubeba vitu. Akaweka injini akijua ni chanzo cha nguvu ya ile gari iweze kuendelea. Akaweka tairi ambayo italoli na kuendeleza ule mwendo. Akaweka gearbox ambayo inaweza kubadilisha mwendo, mwendo uongezeke, upungue, iende mbele ama irudi nyuma, yani reverse. Lakini leo anatokea mtu mwingine ambaye hajafikiria tu kwa sababu yeye ni mzungu, kwa sababu yeye ana mamlaka, kwa sababu tu kwamba yeye ana nguvu ya kusema ni serikali, afike tu na kusema hapana, kuanzia sasa hivi magari yote yatakuwa yanaenda kinyume nyume, safari zake zote kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, mpaka Mwanza, mpaka wapi, magari yote barabarani yatatembea kinyume nyume, yani yatatembea kwa mfumo wa reverse. Kwa hiyo unajikuta na watu wote wanasema tawile tawile kwa sababu ni wakubwa wamesema hapana. Kwa namna hii hatujafika, na wala sio utu na wala si ubinadamu. Ubinadamu kabisa ni kufanya mambo sawasawa na Mungu alivyotukusudia tuwepo hapa duniani. Kuonana ni kuliruhusu liendelee kurudi kinyume nyume, kwamba sasa hivi magari yote yanaendeshwa kwa reverse, safari zote hapana kwa reverse. Hiki ndicho anachokifanya mzungu, hiki ndicho anachokitangaza mzungu. Anasema hapana, ushoga, usagaji ni haki za binadamu, ni kubadilisha matumizi, ni kubadilisha kusudio la Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kisa anajificha ndani nyuma ya haki za binadamu. Mimi niseme kwamba hapana, hizi si haki za binadamu. Na ndio maana nikasema kwamba je, hawa nao wanapinga serikali zao? Kwa sababu anayesimama tu kusema anapingana na serikali. Anayesimama tu kusema kwamba hapana, wengine ni mashauri kwamba hapana, mwelekeo huu tunaomba usifikiwe, mwelekeo huu hata kama umefikiwa si sahihi, mwelekeo huu hapana, hautakiwi. Tunayo haki ya kushauri, tunayo haki ya kuongea, tunayo haki ya kusema. Na kusema hivi ni pendo kwa serikali zetu, ni pendo kwa watu wetu, ni pendo kwa watoto wetu. Hatupendi sisi kuona watoto wetu, najikuta mimi na mtoto alafu ni wa kiume anaolewa na mwanaume. Ni heri sasa hivi tuongee, ni heri sasa hivi tuongee ili kuondoa tatizo kuliko kuliruhusu tatizo liingie alafu ndipo tupambane kuondoa tatizo. Nimesema kwamba ni heri, Kiswahili tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Sasa hivi tunanyamaza, tunaogopa, alafu baadaye tatizo likiingia tuanze kutafuta madawa, tuanze kulia, mtu ameshaathirika.
Kiungo kimeharibika. Juzi juzi hapa tuko na kesi pale Mbeya, kuna kesi, kuna kijana alikuja kukamatwa pale kanisani akiwa anaambiwa kwamba amemlawiti kijana. Yule mama analia, anasema mtoto ameharibika, kwamba wamekuja kugundua mtoto amelawitiwa baada ya kuona sasa kile kiungo kimekwisha kuharibika, kimeanza kuoza. Sasa ndicho hicho tunachotaka kwamba tusubiri matatizo yaanze kufika, watu viungo viharibike, hawezi kufanya kazi, unakuta kinyesi kinapita tu, hakina tena kuzuilika. Halafu hapo ndo tuanze kuletewa madawa, tuingie gharama, tuanze kulaza, tuanze kuambiwa msiwanyanyapae hao, wakati kipindi hiki ndicho kipindi ambacho tutakiwa tuzuie tatizo. Ni heri kuzuia tatizo na sio kuja kupambana na tatizo. Itakuwa ni njia bora sana, na tutakuwa ni watu wenye mamlaka, ni wasii wenye mamlaka kwamba tatizo hili ni baya, tatizo hili ni kubwa, tatizo hili halistahili kunyamaziwa, tatizo hili halistahili. Kwa sababu mara nyingine mnaweza mkatulizisha kwa kusema kwa maneno mepesi, alafu chini chini mnaanza kupitisha kuruhusu na mifumo kuiruhusu, alafu baadaye wanasimama naanza kudai wenyewe kwamba mbona mimi niko hivi, mbona mimi niko hivi, ninadai hiyo haki. Hapana. Mamlaka tumewapa dhamana ya kuilinda nchi, tumewapa dhamana ya kutulinda sisi, kulinda utu wa wanadamu, kulinda utu wa binadamu. Hizi si haki za binadamu, hizi si haki za binadamu. Lazima mlinde utu. Kila mtu aliyeumbwa ana nafsi ya Mungu, ana roho ya Mungu. Huwezi ukavumilia ujinga, upumbavu huu ukaendelea katika nchi. Obviously zile mamlaka, mjue tu kwamba kwa sasa hivi hatuko tena watu ambao wa kusikiliza jambo lolote tunasema tawile eti ni kwa sababu mamlaka imesema. Sasa hivi tuna ufahamu, sasa hivi tuna akili. Watu wengi wamesoma, wameelewa, akili zimefunguka. Watu wengi sasa hivi tunafanya ibada, tuna ufahamu wa kujua jema na baya. Awe ametamka yeyote, awe ametamka mzungu. Baba yangu anasema kwamba kwa sasa hivi eti mavi ya mzungu hayaonekani ni mavi, eti hayanuki kwa sababu ni mavi ya mzungu. Mavi yatabaki kuwa ni mavi. Kwa hiyo baya akilitoa mzungu alitoe nani, bado litakuwa ni baya. Zaidi sana ni chukizo kwa Mungu. Hawa wamesema kwa lugha, ni watumishi wamesema kwa lugha ilivyo chukizo kwa Mungu. Na mimi napenda nirudie kuona kwamba haya ni machukizo na hayastahili kabisa. Katika kitabu cha Rumi, kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Mungu, takusomea kwenye Biblia kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Mungu ndiye alitukusudia sisi. Anajua tukiishi mfumo huu tutakuwa salama sana. Na hata haya magonjwa yanayoendelea duniani ni kwa sababu ya kukosea mfumo ambao Mungu aliuweka duniani mwanadamu aweze kuishi kwao. Kwa kukosea huo mfumo ndio maana tutakumbana na shida na taabu mbalimbali. Adam alipoumbwa akawekwa kwenye bustani ya Edeni, aliishi kwa raha, aliishi raha mstarehe, akila matunda ya bustanini na kuilima bustani. Lakini alipokosea taratibu za kuishi katika bustani, ndipo akakutana na kulima kwa jasho, kula kwa jasho, kufa, kurudi mavumbini, vitu ambavyo havikuwepo. Kwa hiyo mfumo wa mwanadamu tungeuishi kama ambavyo Mungu yeye aliukusudia, basi tusingeingia kwenye matatizo na majanga ambayo tunapitia kwa sasa. Kwa hiyo Mungu aliumba akasema hivi, Walawi, Mambo ya Walawi, Biblia imeandika kitabu kimoja kinaitwa Mambo ya Walawi sura ya 18. Nianze sura ya 18 na ule mstari wa 22. Biblia imeandikwa na imesema hivi, mstari wa 22 anasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Mungu anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, kumlawiti. Anasema ni machukizo. Sasa leo wewe unafika unasema hapana, ni haki ya binadamu. Mungu amesema kwake ni chukizo, aliyeniumba mimi kwake ni chukizo, alafu wewe unasema ni haki. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you by the way? Hapana, tunasimama leo kupiga kelele na kusema hapana, kwa sasa hatutakubali. Ni shauri kabisa na hata mamlaka, serikali yetu ya Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu, ni kusitu kabisa kwamba msiingie kwenye mikataba ya namna hii, msiruhusu silabasi ziingie mashuleni kufundisha watoto kwamba hii ni jinsia moja, una uwezo wa kuishi na kuzaa watoto. Hapana, kwa sababu generation haiko kati ya kiumbe cha kiume na cha kiume ama cha kike na cha kike.
Generation iko kwenye kiumbe cha kike na kiumbe cha kiume. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo asili ilivyo, haiwezi kubadilika wala kupingika. Tunazidiwa akili na wanyama, tunazidiwa akili na wanyama. Hakuna mnyama ambaye dume linaenda kupanda dume jenzie, jike linaenda kupanda jike jenzie. Hapana, hakuna generation ya namna hiyo. Sisi tuna akili, Mungu amesema tuna utashi kuliko viumbe wengine wote. Ndio maana akatuita binadamu, akatuthamini, akatupa mambo kuendesha, kuamua, kupanga, wala si katika wanyama. Sura ya 20 kitabu hicho hicho cha Walawi kinasema hivi, 20 mstari wa 13 anasema tena mtu mme akilala pamoja, kule amesema asilale mfano kwa sababu ni chukizo. Ameeleza, ametoa tahadhari kwamba asilale kwa sababu ni chukizo, ametoa sababu. Hapa inakuja hukumu ya mtu atakayefanya hivyo. Anasema tena mtu mme akilala pamoja na mtu mme kama alalavyo mtu mke, kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao na damu yao itakuwa juu yao. Ina maana kwamba sasa akishatenda huyu mtu anastahili hukumu, na hukumu yake ni ya kifo. Hapa duniani tuna mambo ambayo yanaweza kuhukumiwa katika hukumu ya kifo, na ni mambo ya kuchukiza ambayo hayastahili. Kuna vifungo vya maisha, lakini tunaambiwa katika Biblia Mungu ameagiza kwamba asimamaye ama atendayo jambo la namna hii, huyo hukumu yake wote wawili, hukumu yake ni kifo. Hukumu yake ni kifo. Kwa hiyo kama tunataka kuleta laana juu ya nchi, tunataka kuleta laana juu ya taifa, tunataka kuleta laana juu ya dunia, basi tuingize ushoga, tuingize usagaji, tuseme ni haki za binadamu, zifundishe mashuleni, iwe ni kawaida, tuwape uhuru watu wote kufanya hivyo, tulione ni kawaida katika maisha yetu. Tunakaribisha laana. Sasa hivi tunaona katika hali ya hewa tuna hali ya hewa ngumu, mahindi yanakauka, mazao yananyauka katika pande nyingi kwa sababu ya uhaba wa mvua, matetemeko yanakuja, bado hivi hatuwezi kuvielewa. Ni moja ya machukizo ambayo tumeyafanya, na hayo ndiyo yanayotukia kwetu sisi. Rais, ni kusihi usikubali mambo kama haya. Sisi tuliokupa dhamana tunakushauri na tunasema kwamba haikubaliki na haitakiwi. Nchi nje ya Mungu haifai, haifanikiwi kabisa, na hili ni machukizo kama nilivyoweza kusomea. Hebu tuone katika Walawi naye amesema nini, Agano la Kale, Agano Jipya kwetu sisi wa Kristo. Walawi naye ameliongelea sana jambo hili, ameliongelea jambo hili. Warumi 1, Warumi 1, nianzie mstari wa 24 usikie maneno anayosema. Mstari wa 24, Rumi, waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya kwanza, anasema hivi kuanzia mstari wa 24: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Huu anasema ni uchafu, alafu ni kuvunjiana heshima. Alafu sisi tunasema ni haki za binadamu kuvunjiana heshima, ni haki za binadamu kufanya uchafu juu ya miili yetu. Hili alikubariki. 25, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele na milele. Anayetakiwa kuhimidiwa ni Mungu, sio wazungu. Wazungu kwamba wakishasema basi ndo lenyewe, hapana. Tunatakiwa kumuhimidi Mungu na tutakuwa salama kabisa. 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo kuja kupata janga kwa sababu ya haya itakuwa ni haki yako. Hizi ni tamaa, na sisi tunajifunza kujitenga na tamaa, tusiwe ni watu wenye tamaa. Lakini sasa hivi nataka haki na tamaa isemwe ni haki za binadamu. 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hayatupasi hayo.
Hizo ni akili zetu, ni akili za hao wazungu. Hayo hayatupasi sisi kufanya. 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna. Ndio maana tukuta sasa hivi watu ni wadhalimu beledhuli kabisa. Utu haupo, ni kwa sababu ya kumkosa Mungu. Uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji. Unajikuta sasa hivi mtu anaona ili aweze kufaa kwenye cheo ni kuua, mtu aweze kupanda cheo ni kuua, mtu aweze kubaki madarakani ni kuua, amwage damu. Watu wa Mungu eleweni, damu, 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 damu ni kitu kingine. Usikubali kuishi, usikubali. Na ndio maana kwamba kumbe tumefikia mambo haya mpaka ya kuuana. Unathamini kumuua mwenzio ili wewe upate mali, unathamini kumuua mwenzio ili wewe uendelee kufaa kwenye cheo, ili wewe uendelee kupanda cheo, kwa sababu tu umemzima mtu fulani wa haki. Hii ni madhara makubwa, hii ni madhara na ni chukizo makubwa kwa Mungu. Kumbe tumefikia mpaka kuwa majeuri, kuwa na fitina, kuwa wabaya wa kiasi hiki na mauaji. Kumbe ni kwa sababu tumemwacha Mungu na fitina na hadaa. Watu wana nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya. Unajikuta mwenye haki ndiye anatungiwa mabaya. Kwa mfano, baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, mwanaye Wokovu ameuawa, na ameliweka wazi kabisa kwamba kulingana na taarifa zilizopo ambazo amezisema yeye mwenyewe kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa ndiye aliyehusika, ndiye aliyeoperate kuhusika kwa kifo cha mtoto wake. Lakini leo hii wanatunga na kubadilisha kwamba yeye amesambaza taarifa za uongo, wakati yeye analia ana msiba. Ni nani ambaye hakujua kama ana msiba? Sisi tulienda kwenye msiba, tulishiriki yale maziko. Ni kweli yule mtoto amekufa. Hakuna anayetazama kifo na maumivu ya baba huyu kwa kuondokewa na mtoto, bali kila mtu anazomea na kusema unyamaze, kwamba huyo hawezi kuguswa. Ni watu wa kutunga, na hatimaye anatungiwa kesi, kuchukuliwa vidore na kupewa kesi ya uhaini. Ni mambo ya kushangaza, ni mambo ya kutisha, ni mambo hayapaswi kunyamaziwa. Na ndio maana tunadai haki na kusema hapana, haki itatawala Tanzania na haki itawale Tanzania. 31, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. 32 anasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, wakijua hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti. Haya yote niliyoyataja hapa yamestahili mauti, na atendaye haya anastahili mauti. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kuruhusu mauti, kuruhusu vifo viendelee kuwepo Tanzania. Je, hawa wameruhusu hawa? Je, hawa nao wanapinga serikali? Je, kusema hivi nimepinga serikali? Je, kusema hivi nina kiburi? Je, kusema walivyosema hivi na mimi kusema haya ni mkaidi, ni mkaidi, ninaisumbua serikali? Je, kusema hivi ninang'ata? Nina uhuru na nina haki ya kusema hivyo. Ninasema hivi, wengi ambao wamemezwa na sura ya mamlaka na kuiogopa mamlaka wanasema sikustahili kusema hivi, sikustahili kudai hivi. Hapana, kwa sababu mimi ni mcha Mungu. Anasema mimi natakiwa nibaki tu kanisani niweze kuomba, niombe tu Mungu yeye aweze kutenda. Niwaulize, hasa niwaulize wafanyakazi, kwa nini tuna vyama vya wafanyakazi? Kwa nini tuna TUCTA? Kwa nini walimu wana chama cha walimu? Kwa nini mashirika wana vyama vinavyotetea maslahi ya wafanyakazi? Kwa nini? Kwa nini wasingenyamaza tu? Kwa nini wasingenyamaza? Nasema hivi kwa sababu tukisema ndipo haki inapotokea, na ndio maana vyama hivyo vinavyosimama, kuna wakati mara nyingine mishahara inachelewa, mara nyingine mishahara haipandi. Vyama vyetu, wawakilishi wetu wanaenda kulalamika kwa wahusika, na hatimaye wale watu wanatuongeza mishahara, mambo yanabadilika, haki zetu zinakuja, wengine kupanda madaraja.
Wanasemewa na vyama vyao. Ina maana kuna kusema, ukisema ndipo unatambulika. Kuna watu walisahaulika kwamba ni wafanyakazi, lakini wanapoenda kusema ndipo wanakumbuka kwamba ni wafanyakazi, wanapata haki zao na stahiki zao. Kwa hiyo jambo si kunyamaza, jambo si kunyamaza, jambo si kutulia, jambo si kukaa tu kuomba. Kuna kuomba Mungu na kuna kusema kwamba jambo hili halifai, jambo hili si vema. Na ndio maana hata sisi tunasema kwamba piga kelele wala usinyamaze. Nikueleze tu, nikusomee mstari wa mwisho kwamba tusikae tu na kusubiri. Usikae tu na kusubiri, tusisubiri tu mpaka nyoka aingie ndani ya nyumba ndipo tuanze kupambana naye. Wengi sasa hivi mnaona tu ni kawaida kwa sababu ya ule ushabiki, lakini madhara yakisha ingia, mwanao, fikiria mwanao, baba yako, unakuta baba yako ana mwanaume mwingine kamuoa, ni baba yako ameolewa na mwanaume mwingine, anamvulia nguo mwanaume mwingine, ukute ni mwanao ameolewa na mwanaume mwingine. Alafu angalia yale madhara na zile aibu na zile laana zitakazokuja kutokea. Alafu ndipo sasa uanze kulia na kushughulikia tatizo. Shughulika, zuia nyoka asiingie ndani ya nyumba kabla hajaingia, kuliko aingie ndani, umruhusu aingie ndani ndipo aanze kupambana naye. Na kuzuia kwetu sisi hatuwezi kuandamana. Kazi yetu sisi ni kuongea na hatimaye muweze kuelewa, kwa sababu najua neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu linaumba. Na mimi nasema hivi nikaona kabisa kwamba lazima kuna jambo lije libadilike, kwa sababu mara nyingine tunawasaidia wakuu, wanaweza kuwa wamefikiria ama wameona ni jambo la kupokea, lakini akitokea mtu wao, kwa mfano akitokea mtoto wako akakushauri jambo, unaweza kumbuka, aha, kumbe hapa nilikuwa ninaenda kinyume, kumbe hapa ningeathiri, ningeumiza familia yangu, kumbe hapa ningekuja kuumiza ama kukosea familia yangu kwa muda mrefu. Sasa na sisi tu watoto wa nchi tunashauri mamlaka tulizozipa mandate, mamlaka kuweza kusema ama kuamua kwamba aha, hapa waweze kushtuka, hatuna ugomvi nao, hatuna vita nao, bali ni upendo uliothabiti kwamba hatuwezi kuona nchi inaharibika tukanyamaza wakati tunajua hili ni chukizo. Sikiliza kisa cha mtu huyu kutoka kwenye kitabu cha Luka 18, namna ambavyo yeye aliweza kupata haki yake. Walimwambia nyamaza, yeye akaendelea kupiga kelele na hatimaye ndipo alipoweza kupata haki yake. Nianzie Luka 18 mstari wa 35. Biblia inasema hivi: ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Huyu ameathirika, ni kipofu, ni mtu wa kuombaomba msaada. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akapiga kelele, akapaza sauti, akaongea. 39. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, wakamzuia asiongee. Kama sisi ambavyo sasa hivi tunazuiana kwamba wewe nenda kaombe tu, nyamaza, usipige kelele, Mungu atakupigania. Sikiliza, huyo kipofu alinyamazishwa, lakini alizidi kupiga kelele. 39 anasema, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, alizidi sana kupaza sauti. Na ndio maana hata sasa tunavyoendelea, hapana, nyamaza, nyamaza, mbona TUCTA nyamazi? Mbona vyama vya wafanyakazi havinyamazi? La sivyo viambieni na vyama vya wafanyakazi vinyamaze. Utetezi hata hawa haki za binadamu wanasema wanatetea haki za binadamu, si wanyamaze? Kwa nini wao wanatoa na maagizo? Wanyamaze na wao wanyamaze. Kwa hiyo huyu mtu akazidi kupaza sauti, na ndio maana hata sisi tunazidi kuongea ili kwamba la ulifikia lieleweke kwamba hapana, madai haya ni ya haki. Na sisi niseme watu wa Mungu, maaskofu, wachungaji na raia wema, kwa sababu hili haliathiri dini tu, linaathiri maisha na utu wa mwanadamu. Sote tunayo haki ya kusema na kupiga kelele kwamba jambo hili alikubariki. Mbinu zote, mawasha, makongamano, semina, sheria, basi wote tusimame tuseme hapana, jambo hili alistahili. Tutakuwa kwenye haki kabisa na kuiponya nchi yetu. Akasema, e mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza. Unaona, kwa kupiga kelele Yesu akasikia, na akasikia akawa msikivu, akasema mleteni kwangu. Aliamuru mleteni kwangu. Yesu akasimama Akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Kwa hiyo huyo kipofu aliweza kupata uvumbuzi, aliweza kupata haki ya kuona kwa kupiga kelele, aliweza kupata kuona na Mungu aliweza kutukuzwa kwa kupiga kelele kwa huyu mtu, kwa kupaza sauti kwa huyu mtu. Ina maana pale, kumbe mara nyingine tunanyamazisha Mungu kutukuzwa, utukufu wa Mungu tunaunyamazisha eti kwamba tusiseme. Kumbe kusema pia tunakuja kuibua Mungu kutukuzwa. Kwa hiyo watu wote imetupasa kusema sana juu ya jambo hili. Ni kweli alifai, ni kweli ni chukizo kabisa kwa Mungu, na afanye hivi amestahili mauti. Tusisubiri kuja kutaka mauti wakati tuna uwezo wa kuzuia mauti isiwepo juu ya nchi yetu. Tuna uwezo wa kuzuia laana isiwepo juu ya nchi yetu kwa kusema. Ni wasi watu wote, sisi si wapinzani wa serikali iliyoko madarakani, bali sisi ni watetezi wa haki na utu wa binadamu. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen.